Of course ni mzima. Sasa Wema Sepetu, anazidi kupata majanga huyu dada. Leo siri zake nzito zimeweza kufahamika. Siri gani hizo? Wewe baki nasi hapa hapa katika channel yetu ya Udaku, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa mwanadada Wema Sepetu leo siri zake zimeachiwa wazi. Official Ricky amesema kuwa ndugu zangu, acha leo niwaweke wazi kwa sababu hii mitandao kila mtu huwa anazungumza la kwake, na watu wengi mnaamini kila anachokiongea msanii ninahisi ni ukweli tu. Hapana, wengi wao ni waongo na wote wanafiki, wana fake life sana, na wengine mnachotakiwa kukifahamu kati ya wasanii wa Bongo Movie 100% basi 99.9% wote ni wadangaji. Mimi sometimes huwa mnaniongeleaga tofauti jinsi nilivyo, ila kwa watu wote wanaonifahamu mimi ni mtu pisi sana na huwa sina makubwa na mtu yeyote. Nakumbuka zamani nilipokuwaga napambana na life, kiukweli nilikuwa sina kitu. Nilikuwa nahangaika sana, na kipindi hicho nilikuwa naishi Mwananyamala Mchangani kwenye msikiti wa Kidele. Tena enzi hizo naishi maisha ya ghetto da hasa, but ndoto zangu zilikuwa tu kuishi maisha ya kifahari, na nilipambana sana mpaka nilipoanza kuiona nuru ya mafanikio. Nilipoanza kufanikiwa, mwanamke wangu wa kwanza kabisa alikuwaga ni Johari. Kiukweli Johari nilimpenda sana kipindi hicho, lakini mwisho wa siku alikuja kuniumiza sana nilipojuaga tu hivyo ndivyo nikaja kumfumania mwenyewe kwenye gari. Nilikuwa natokea safarini Zanzibar, nikaja bila taarifa. Nafika tu home nakuta mtu analiwa kwenye gari. Da, gari langu mwenyewe. Niliumia sana na nikaachana naye baada ya miezi kadhaa. Nikaambatana na Hamisa. Nijitoa sana kwake. Nikamjali, nikajali familia yake, nikawa najinyima ili wao wapate, lakini mwisho wa siku alikuja kuniacha. Eti amepata mwanaume atakaye mnunulia nyumba Mbezi Beach. Kumbe hapo anatoka na majizo. Nakumbuka kipindi hicho aliondokaga kwangu saa 9 usiku, akapata kila kitu akaondoka. Nikapiga magoti nikamuomba Mungu. Jamani, hayo ni maneno ya huyu Ricky. Ni maneno mengi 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 ambayo amezungumzia wasanii akiwa Wema Sepetu nani, yani wasanii wengi amewataja katika orodha yake kuwa asilimia kubwa wasanii hao ni wadangaji. Sasa sijui kama ni kweli wadangaji ama ni maneno yake tu, hatufahamu. Siku zote watu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hayo ni maneno aliyoyaandika. Labda yeye kutembea na wasanii wachache akaona watu wadangaji, ama ana uhakika na vithibitisho vyake kuwa wasanii ni wadangaji, sijui. Yeye ndiyo anafahamu zaidi.